And it's a different week from all other weeks. Number one, we have sourced from outside this time. Tumeleo round hii tumekaa nje ya serikali kidogo, tumeenda kwa wananchi, tumeenda kutafuta mtetezi wa wananchi. Tuko naye CNN, sauti ya serikali, Jack Simiyu mwenyewe. Karibu kwenye show, Jack.
Asante bro.
Karibu sana.
Asante, na feel niko home.
Uko feel uko home.
Na feel niko home.
Jack, labda kwa wenye wakujui, hii ni kamera yako, salimia Wakenya na utuambie umetoka pande gani.
Asante Wakenya, Kenya mzima nafikiria wale ambao wananijua wanajua kama Jack Simiyu. Natoka pale Dongareni, pale Bungoma County.
Bungoma County.
Lakini Tongareni kwa Yesu wa Tongareni.
Tongareni kwa Yesu wa Tongareni.
Tunaombana chumvi. Tunaombana chumvi.
Walisema kama Yesu Yesu tutoe Yesu.
Unaona usipokuwa kwenye list ya mbinguni bro, labda huko mimi nitakuwa na deal na mambo na so uniangalie vizuri.
Na Yesu. Tuongee vizuri hapo.
Otherwise mimi natoka pale Bungoma na mtetezi wa wanyonge, sauti ya serikali mashinani.
Yes. Sauti ya serikali mashinani.
Yaani kijana ambaye anakupea ukweli wa crown.
Ukweli wa ground.
Kwa hivyo tusidanganyane na tusifike mahali ambapo labda tunataka kuharibu taifa na tunaweza sema.
Na tunaweza sema.
Tunaweza ongea.
Afadhali watu waongee.
Sasa afadhali tuongee hata kama tutakuwa kama watuite wasaliti, lakini tuambiane ukweli. Kwa hivyo tumekuja kuambiana ukweli ya kwamba nchi inatoka wapi, inaenda wapi.
Tuambiane ukweli. Ukweli.
Siku zote tuna masherehe za mashujaa whatever kwa kukumbuka historia venye tumetoka, venye tumepigania taifa letu na penye tunaenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kazi yangu kama kijana macho ya serikali mashinani, mimi leo nataka at least to
Na Jack CNN, leo hata nimekuleta kwa show kwa sababu hii serikali, I mean serikali ya Kenya ambayo ni serikali tukufu imekuwa na so many challenges, right? Na imekuwa na so many ways of dealing with these challenges. So one of the reasons uko kwa show leo ninataka tuangalie challenges vile zilitatuliwa kitambo na vile zinatatuliwa sahi, tufanye comparison, si ndio?
yes.
Lakini in the meantime kuna game napenda kucheza na guests wetu wote. Hii game inaitwa Explain. Una explain to the proverb, eh? It comes from Roman society ya leo, inasema public good is the highest good. Unaelewa nini ukisikia hiyo?
Of course mimi rafiki yangu kidogo wakati umenialika ukasema tukuje tu discuss na tujaribu kuangalia na tumeshe na tuangalie sile hii government kwa sababu imeplimiwa sana na ile government zenye zimepita.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwenye government mbili tatu nafikiria mimi si Gen Z sana na understand. Kwa hivyo naweza explain. Naweza toa mtazamo wangu venye taifa linaenda na venye linatoka.
Na vile natoka.
Na hakuna inji dunia mzima ati unaweza amka useme sasa unachukulia hapa pasipo kuangalia mistakes zenye zimekuwa nyuma.
Ukweli.
Hauwezi hata nyumba yako. Of course kuna watu wameoa bibi wa kwanza wakakosana, wa pili, wa tatu. Akikuja wa nne lazima uanze kuona wa kwanza alinisumbua hivi.
Ehe. Ehe. Wa pili.
Wa pili alikuwa na matatizo, labda sikuwa nakula, sikuwa naoka. That's why mimi kwenye siasa zetu za Kenya imefika mahali tusaidie vijana na tusaidie jamii na society.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
You understand taifa liko wapi, linatoka wapi na linaenda wapi.
Yeah. Yeah. Na linaenda wapi?
Na penye tumefikia tuko kwa right channel ama tuko
Yeah. Kwa tunapotea njia.
tunapotea njia.
Sawa sawa.
Thanks.
Sasa tukiintroduce show ya leo. Serikali ikiwa inatafuta pesa nchi yoyote inakuwa na njia tatu za kuraise hiyo pesa.
That yes.
Ya kwanza ni ushuru, ya pili ni deni, ya tatu ni kuuza assets za hizo nchi.
That's it, yes.
Nataka utuangalilie kwa haraka haraka tu kwa maneno ya ushuru na maneno ya deni. Watu husifu sana President Kibaki na wanamkashifu sana President Ruto na wanasahau kuhusu President Uhuru hapo katikati. Yeah? Labda utueleze kwa maoni yako, when it comes to taxes and when it comes to debt, how do you think the three presidents fared?
According to me, President Uhuru na President Kibaki, nadhani Uhuru wako ambiwe ukweli.
Yes. Uhuru hakuambia ukweli.
Weri Uhuru bado wako ambiwe ukweli.
Ay, na bado hako.
Yes, yako. Ako anaona, anasikia hizi interview.
Juu
By the way, kama ni vizuri hii video ifikie mheshimiwa ama Rais Uhuru Kenyatta.
Rais mstaafu.
Yes, afikiwe, unaambiwa ukweli. Rais Kibaki, samani kidogo yeye tulimpoteza, Mungu ailaze roho mahali pema peponi, lakini taifa penye tupo na penye tumefikia, mtu mwenye amemess inchi na mwenye alipeana direction wrong taifa letu la Kenya, kwanza inaanza na Kibaki.
Aje?
Kibaki alipochukua nchi kwa Moi, tunazungumzia democracy, which is 202 tulipiga kura. Omalwa kijana, unamjua?
Namjua. Hayati.
Mama Ngilu. Mama Ngilu hapa Ukambani, unamjua?
Yes. Yes.
Mzee Raila marehemu akakuja akasema Kibaki tosha.
Tosha.
Tukapiga kura kwa matumaini ya kwamba sisi wale ambao tulikuwa tunafeel kwenye serikali ya Moi labda tulikuwa tumeonewa, atatusaidia, atatuamsha.
Umeonewa. Yes. Yeah.
Lakini wakati tumeiweka hiyo government na kura zetu, kura ya 202 si haikuibiwa, ilikuwa genuine, ilikuwa safi.
Haikuibiwa. Wanasemanga ilikuwa safi.
Lakini wakati Kibaki anachukua nchi, zile mistake ambazo tulitarajia labda amesoma kwa Moi, alishindwa kuzitengeneza bro.
Kama gani hiyo?
Bro, mimi natoka Western. Ndoto kubwa ya Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mkalenjin, Western region, even Nyanza, hata Central, ilikuwa at least akipata nafasi kama amekomaa atembee Coast.
Western region. Aende Coast.
Aende Coast. Why?
Atembee.
Coast 80 ama 90% tourism ilikuwa inafanya vizuri. Watalii wazungu walikuwa, mimi nilikuwa nikiwa shule unajifunza Kiportuguese, Kifaransa na Kijerumani. Because utakutana na Mjerumani, mzungu Mjerumani, labda mfanye biashara kule kule Coast.
Uko Western ama Coast? Kule Coast.
Coast tourism ilikuwa inafanya vizuri. Wakati Moi anaondoka, Kibaki alipochukua inji akashindwa kumanage na kumaintain security wapi? Coast.
Coast.
Al-Shabaab ikafanya nini?
Lakini nikuulize, unaweza laumu Kibaki kwa kutokea kwa Al-Shabaab? Hawezi, can you look at, ukiangalia Al-Shabaab unaweza sema hii ilisababishwa na ukosefu wa security kwa serikali ya Kibaki ama ni jambo lilitokea
Unaposema ukosefu wa security kwa serikali ya Kibaki, nani mwenye wa kublame kwa kama
Ndo nauliza. Ndo nakuuliza Al-Shabaab kwako, the threat tulikuwa tuna face, was it because of failure in security ama it was a regional thing yenye ilikuwa inaendelea mambo yao?
Bro, security kama umeweka mtu ambaye hana experience, hana nguvu na uwezo wa kumanage security hiyo eneo, government imefail.
Ni kazi ya serikali kuchunga.
Ni kazi ya serikali.
Yeah.
Leo hapa Nairobi tulikuwa na vijana wa Kayole wanajiita kaza ama kaza whatever.
Gaza, Gaza.
Wakati wale vijana wana raise, wanaanza kuharibu security na utaratibu wa town, mwenye anablamiwa ni nani?
Wanafinywa finywa. Yes. Serikali.
Serikali. So tunaposema government inablamiwa ni huyo waziri na rais.
Na rais.
Una understand? So mimi usalama wa Coast Region hiyo wakati ni Kibaki.
Ni Kibaki.
Unaweka waziri mwenye hana experience, unaweka mtu ama ma OCPD, OCS wenye hawa understand mambo na focus kubwa yao ni handout.
Terrorism.
Una understand? Hiyo wakati wa Kibaki Coast, hapo ndo madawa za kulevya zikaanza, vijana wengi walijihusisha mambo na madawa za kulevya. Ukikumbuka wakati tumekuwa na shida hapa juzi juzi kwa hii serikali ya Ruto, mambo ya mkuka pale Coast.
Coast.
Ulisikia statement zimetolewa pale pale Embu, wakasema vijana wenu mmewalea na nini? Na cocaine na madawa.
Na cocaine.
Sasa msichukue problem ya cocaine mweke kwa
Na hiyo ni kitu inasikitisha roho.
sometimes inafika mahali mi naongelesha na mama wa Msambweni, wa Lamu na wa Kilifi. Wakati unazaa mtoto, wakati vitanda zinalia Coast usiku na mchana, mnatafuta viongozi. Sometimes kumendei. Una understand bro? Wakati ukienda Coast watu wamezaa, population inakuwa, tunahitaji government yenye inakuja iangalie leo na future ya maisha ya wakati umeharibu, umetumia, I don't know tutumie criteria ya political ama tutumie ya ukabila.
Ya watu.
Umeweka mtu ambaye unajua okay, huyu ni ndugu yangu ama ni fulani, maybe ataniokotea 1 2 3, lakini umekosa kuweka discipline ya security. Vijana wameingia kwa ulevi, vijana maisha yao imeharibika kwa sababu ya cocaine na hizo zingine. Unatarajia taifa liende wapi?
Hebu nikuulize, analyze for us security wakati ya Uhuru.
Wakati ya Uhuru na wakati ya Kibaki, nilitarajia Moi alikuwa the best president. Yani no, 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 no.
Ai, lakini ai, ai, ai.
Moi, complaint yenye ilitokea Kenya ilikuwa ati anakandamiza democracy.
Na unaona kama hii ni ukweli?
Bro, ni ukweli.
Ni ukweli, si ndio?
Yani Moi ilikuwa ati sijui unasikia DCI ama hiyo wakati walikuwa wanajiita aje.
Special branch.
Yes. Jamaa kama kuna samisho anakuja anauza ni hoka, lakini anaokota information anapeleka kwa government. Wakati wa Moi haukusikia ati sijui kuna hii mambo na Al-Shabaab. Haukusikia ati sijui kuna hii kaza.
Kwa kulikuwa na ile Mount Elgon.
Mount Elgon ni huyu Matakwei.
Matako ilikuwa nini?
Una understand? Lakini wakati Matakwei alijua tu.
Hebu ngoja, mi niko na
Matakwei alipojua tu Moi ameenda, akaona mlango imefunguliwa.
Niko na maGen Z wengi kwa hii show. Watu hawajui Matakwei ni nani.
No. Hawajui, ni vijana hawajui.
Tuambie Matakwei ni nani.
Matakwei ametesa watu Mount Elgon. Paka kwetu Kimilili town. Unaona sasa? Mtu atengeneza ka kikundi tu paka anapika police station kama sita.
Kwa siku moja.
Anapika police station sita, anachukua hizo magari za police station na bunduki paka jeshi kambo.
Bunduki.
Aliichukua.
It's about land.
Under leadership ya nani? Ya Kibaki. Alafu unakuja Gen Z na ujinga yake.
Ilikuwa Kibaki ama Moi?
Ilikuwa Kibaki. Ilikuwa wakati wa Kibaki. Hati oh, Kibaki alitengeneza nchi, Kibaki alikuwa rais wa kusaidia. How?
Okay, lakini pia wakati wa Kibaki tumeona watu wa areas ziko prone to banditry wamepata barabara, wamepata mashule, wamepata vitu kadhaa kadhaa, some certain amenities that were meant to transition them to a different life.
It's fine. Kuna mazuri Kibaki amefanya.
Amefanya.
Hatuwezi tukaignore.
Lakini kuna
Kuna vitu ambavyo Kibaki alisaidia kufungua nchi. Lakini tunaiweka in terms of percentage.
Okay, yes.
Una understand?
Oh, yeah. Hiyo ni security.
Mazuri ya Kibaki tunaipea percentage gani?
Okay.
Na mabaya yake ni gani?
Haya, sasa wewe nikuulize kwa upande wa security, nataka tumpe max 0 to 10. 0 ikiwa max kidogo kabisa, 10 ikiwa yote. Unaona ungepea Kibaki ngapi?
Bro, Kibaki aliharibu maisha ya watu wa Western kupitia Matakwei. Kibaki ameharibu economy ya Coast kupitia Al-Shabaab.
Na kupitia Shabab. Haya. So security unampea ngapi?
Una understand? Kibaki hapa Nairobi ilikuwa Nairobi haipitiki. Hauwezi ukapika simu. Vijana walikuwa wanakunyang'anya simu jana.
Mungiki na Mungiki na nini?
Na Mungiki hapa, Mungiki walikuwa wanaokota revenue kwa barabara kama KRA wakati wa Kibaki. So ukituambia ati sijui Kibaki amefanya hii, fikiria, tafuta research, ukuwe na information zenye at least ukikuja kuwagi na Wakenya unawaambia ukweli.
Area zote. Haya.
Mimi Kibaki naweza mpea in terms of security, alifail, naweza mpea kama ni 10% out of 100.
10% out of 100.
Yes.
Haya, hiyo ni kama 1. Haya, to contrast hiyo na vile siku hizi kuko na security. Unaona kama kumekuwa na improvement, unaona kama kume change?
Ruto anajaribu na hii government yake inajaribu. Of course kuna labda matatizo hapa na pale, lakini haya matatizo haya affect taifa. Maybe ina affect ka region.
Last year tulikaa chini na Minister of Interior Kipchumba Murkomen. Alikuwa amemaliza tour yake ya inaitwaje hii kitu? Usalama, jukwaa la usalama.
Usalama kwa hizo county ya.
So tuliongea na yeye akatuambia kitu yeye anaona Kenya, kitu hata inasumbua sahii ni mayouth vile hawana kitu ya kudu. Wanakuwa susceptible to drugs, to ganging, gooning and all that shit. And all that stuff. Pole sana and all that. How do you unawezaonaje hiyo maneno?
Of course. Murkomen anasema ukweli. Wakati umepea kijana ama taifa vijana wasome, at least watengenezee mazingira, wakitoka shule watafanya nini?
Watafaulu maisha.
Watafaulu aje? Una understand? Unaposema free education, mtoto asome free primary, secondary, unatarajia akitoka university ama colleges kuna mahali anafanya nini?
No, anafanya kazi.
Na nchi kama yetu, nchi za Afrika, mostly tunategemea vitu kama agriculture sector. Una understand? Industry bado kidogo tuna matatizo ya stima and whatever kidogo iko chini, lakini agriculture sector tunaitegemea.
Ndo mimi.
Lakini sasa ndugu yangu, umeua agriculture sector.
Hebu kwanza tukuje hapo kwa agriculture. We ni mtu wa Western. Nataka utuambie vile chini ya serikali ya Moi, hizi kampuni tulikuwa nasikianga Pan Paper, Webuye, hizo Mumias zilikuwa zina operate aje na ilichange aje wakati ya Kibaki?
Bro, nasikitika sana nikiona kijana kutoka Nyanza ama Western anasema one term. Of course ni njia ama ni lugha ya demokrasia, is fine. Unaweza sema, unaweza jieleza, lakini ukweli wa mambo, ukifungua bahasha ya ukweli utakuja kugundua huyu jamaa, huyu hustler mwenyako huyu jamaa ako na nia nzuri na Kenya. Wakati unakuja kukandamiza kampuni kama ya Mumias, wakati unakuja kukandamiza kampuni kama ya Pan Paper, hizi forest zote Kenya mzima zilikuwa zinapeleka miti pale Pan Paper, watengeneze vitabu and whatever.
Pan Paper. Ukigrow up hizo area zilikuangaje?
Hiyo area sisi unasikia Wajaluo, unasikia mashemeji na Wakale tumebond, walikuwa wanakuja wanafanya pale kazi.
Mashemeji dada.
Wengi ni madriver wanafanya pale kazi, tuna share 1 2 3 nao wanapata kidogo, wanalea watoto wao.
Kampuni zilikuwa zinafanya kazi. Hizi timu zetu za nyumbani, za Ingwe kama Ingwe, Western Stima, hizo zilikuwa wanapata kutoka kwenye hizo kampuni.
AFC, Nzoia.
Una understand?
Western Stima ilikufa hata.
Ilikufa.
Inayokuanga bado.
Si ilidedi sasa kama investor wame si ilidedi bro.
Ilidedi. Muhoroni.
Machungu yangu na masikitiko yangu, kijana understand. Pan Paper ilikuwa imeajiri na imeshika economy ya Western karibu 15%. Plus Mumias walikuwa wanakaribia karibu 20%. Lakini Mumias ikawekwa chini under Kibaki regime. Ndio hiyo Pan Paper ikawekwa chini under Kibaki regime.
Kibaki regime. Labda nikurudishe nyuma. Wakati Mumias ilikufa siku moja ama ilikufa polepole?
Bro, kampuni haiwezi kaamka leo kasema imecollapse. Inaanzanga kukufa na madeni.
Madeni.
Una understand? Madeni, unasikia stima inadaiwa, unasikia wale supplier wachalipwa.
Hawajalipwa.
So kampuni ya Mumias ilikuwa na hizo problem. Tulikuwa tunadaiwa around 4 billion. Kenya Power, supplier wenye wameweka tinga ya kubeba miwa pale wamepewa contract, hawajalipwa. Una understand? So government hiyo ni parastatal. Inafaa rais akae chini na waziri mwenye anadili mambo na industry aseme sasa tutafanya aje tuokoe hii kampuni. Mimi wakati wa Kibaki alisungusha hiyo mchezo, na Kibaki mwenye tulimpikia kura tukiwa na bargaining ya kwamba huyu ni wetu, tumemweka. Si ati ni mtu ambaye tulienda. Unajua hii ya Ruto tuko on loan.
Explain.
Hii tuko on loan hii. Una understand? Hii ya Ruto hii tuko on loan.
On loan.
Oh, wewe ni, I don't know kama unaelewa.
Mimi ni mtu wa ball.
Unaelewa mama ball. Rashford yako wapi?
Rashford ako on loan. Barcelona.
Basi wanataka kumnunua. Sasa 2027 tunataka kununuliwa na UDA.
Na UDA.
Una understand? Sasa tukinunua ndo sasa pale tuambie ndugu zetu, sasa ielewe.
Yo, formally sasa. Kielewe if bad bad.
Exactly. Sisi tunataka rais. Sitaki ati labda kupikia tebe ukabila. No.
No.
Sitaki kuongelea ati labda niongelee Mkikuyu ama nini, hapana.
Hapana, hapana, hakuna hiyo.
Kwa sababu mimi sijasikia mkulima wa kahawa Nyeri ama Murang'a akisema ati Ruto ameharibu soko ya kahawa.
Hakuna.
Sijasikia kwa miaka 3 mkulima wa maziwa hata chai.
Acha nikwambie. Una kahawa. Acha nikupe example ya kahawa. Kahawa walikuwa wanakula, sai wanakula the highest washawahi kula since independence.
Exactly.
Wanakula kaa 150.
Exactly.
Mi nikiwa class 8, hiyo ni 2012.
Yes.
Kahawa ilikuwa inalipa 10.
10.
10 kilo. Watu walikuwa wanang'oa kahawa.
Yes.
Sahii mtu alibaki na kahawa yake akavumilia. Tuseme hata uko na unaweza toa kilo 100 times 150. Hiyo ni pesa kwa mfuko.
Hiyo ni pesa mzuri. So bro, Kenya daily. Yaani hata tufanye nini, turuke juu twende wapi, hatuwezi tukasema ati tunaweza separate. Tuseme tuchukie kabila fulani fulani cause already population iko juu. Haiwezekani. Lazima tuambiane ukweli, penye tulikosea turekebishe na tuende mbele.
Na urekebishe. Haya. Sasa sauti ya ground tuna ni kusikizana, kukosoana na kurekebishana.
Na kurekebishana. Yes, yes.
Si ndio? Haya. Nataka tukosoane kidogo.
Hebu leta hiyo.
Kuna viongozi wanazunguka wakijigonga kifua na wao wanasema kabila yangu naipeleka hivi. Kuna viongozi wanashinda wakizunguka na hakuna siku umesikia wakisema mpango yetu ya kuokoa hiki kiwanda ni hii kiwanda ni polisi yetu ni hii.
Yes.
Labda wewe kama mtu wa tutam ukilinganisha hao na rais, unaona utofauti ama unaona utofauti ukiwa wapi?
Mimi nafikiria nimesikia statement za Uhuru Kenyatta. Kuna rafiki yangu alijaribu kunitranslatea kwa Kiswahili, aliongea kinyumbani. Na nikashangaa sana. Na kushangaa kwangu bado namwombea Uhuru ajionee. Unajua unaweza oa mwanamke ushindwe au ukose nguvu za kiume useme ni tasa. Unataka sana. Useme huyu ni tasa.
Umlaumu.
Umlaumu useme ai bro.
Na ni wewe inji nakula.
Huyu lakini wewe hauna uwezo.
Hauna uwezo. Hauna power.
Anapooleka hauna power bro.
Hauna power.
Wakati anaoleka pale kwa Mkisii ama kwa Mluya ama kwa tribe nyingine, unasikia mapacha.
Mapacha.
Amegongwa mimba ya mwaka ya kwanza.
Mwaka ya kwanza.
Uhuru hafai kuongea kwenye taifa letu la Kenya kama president, issues za national government. Hii expressway kutoka Mlolongo kwenda hapa ni 23 kilometer.
Kilomita.
Quotation ya hiyo barabara wanasema ni 55 billion. Wakasema wacha tu raise, maybe inaweza chukua another year na vitu ziwe zimepanda, wakaiweka 70 something billion. Quotation ya hiyo barabara, rafiki yangu, ilikuwa ni bridge. Tukisema taraja, yani kuwe na chuma itengenezwe juu, ipite juu.
Pite juu.
13 kilomita.
Hata inanga drainage.
Yes, 13 kilomita kutoka Mlolongo kuja hapa, wamemwaga mchanga, wameweka kalami juu. Kuna profesa alikuwa anapiga hesabu NTV wakati mwingine, akasema hiyo kilomita moja inachukua 3 billion hiyo mchanga. Kuna mtu awahi jiuliza ati
Na hajanunua shamba.
hiyo mchanga tu ya kuweka pale kutoka Mlolongo kuja hapa tao ni 3 what?
3 billion per kilometer.
Billion kilomita. Yaani kilomita 2 ni budget ya Bungoma County imetumika, lakini hakuna mtu alimuuliza swali. Huyo Uhuru akiongoza, mimi pale Kitengela, wewe unajua Kitengela the River kuna kampuni mingi za chuma. Alikuja akafungia scrap. Ati mtu alienda akaangusha, ati akaangusha Kentraco, akasema ni watu wa scrap ndo wanaangusha stima, aka block scrap kutembea Kenya mzima.
Stima.
Kumbe enda akona license ya kupeana pellet chuma kutoka nje kwa kambu.
Pellet nini?
Billet ni ile roller ya kutumika kwenye chuma kutengeneza juu.
Oh, ile inakujanga kinono.
Ile inapita kikoil, umekiona hiyo?
Kikoil, hiyo.
Yeye na familia yake ndo wako na hiyo license. Kuna mtu alimuuliza swali?
Hakuna.
Kenya mzima maziwa, maziwa, yeye ndo alikuwa na hold maziwa. Tunajua, tuna understand. Kama vijana sometimes nimesema rafiki yangu, tuongee ukweli kama tutauawa huko nje, lakini tunataka society yenye inakuja kesho iseme kuna vijana walisema nini? Walisema ukweli. Kwa hivyo Uhuru anapotuambia, anapotulecture mambo na leadership.
Hata uwawa.
Ukiambia Uhuru anajua Webuye town iko kaunti gani Western, anajua. Kwa miaka 10 ametembea Western mara 2. Na ni kutembea si kulala. Mara
Na Rais Ruto.
bwana rais ni mwenyeji wa huko, hata tunataka kumpea bibi wa pili.
Ni mwenye.
Rais tunataka kumpea Nafla pale.
Nafla.
Tunataka kumpea Nafla. Rais ni mtu wetu.
Lero ni lero.
Rais Homa Bay ametembea zaidi ya mara sijui karibu 16 17 inaenda 20 na analala huko. Ana understand Kenya. Rais ameenda kule kwa Oria.
Northeastern.
Northeastern.
Yes.
Sasa unataka tuongee nini ndugu yangu?
Hebu nikuulize. Wewe una feelingi sometimes kama pesa yenye ilipotea tuseme kaa serikali ya kina Uhuru hadi umepoteza sense ya billion, like billion inaweza fanya nini? Billion.
It's not a billion. Uhuru amekopa 8.7 trillion.
0.7?
8.7 trillion. Revenue yenye ameokota inji ukiweka pamoja ni around 22 ama 23 ama 25 trillion.
Trillion.
Ambia Uhuru ako na huyu Matiang'i na ako na huyu Mluya anaitwa nani? Eugene.
Yeah.
Ambie Waluya sasa wachana Kenya.
Kiongozi wa Waluya anaitwa Eugene.
Waluya tuseme Eugene. Sasa amekuwa kwa hiyo government ya Uhuru. Aseme project ya Uhuru Western Region yenye inakula 5 ama 100 billion. Western. Pale Webuye amejenga ka flyover kakwenda Kitale na kwenda Bungoma.
Kabisa.
Una understand? Pale Mumias amejenga ka barabara kutoka Kisumu ni tu vitu.
Hebu sauti ya ground, hebu tuambie. Kwanza hebu nikuulize, unakwanga na kuna vile unasikizanga ground ya area tofauti, si ndio?
Bro, niko.
Huko.
Mimi ni German wa two term pale Kitengela. Mimi ni vice chair wa Bunge la Mwananchi. Ukisikia rais wa Bunge la Mwananchi Kitengela ni Masai, ni mzee. Mimi ndo deputy wa Kwa hivyo ninasikia sauti ya Wakamba, ninasikia sauti tuko nao pale kwa ground.
Deputy wake. Sahi unaweza sema Mkenya anatafuta kiongozi mgani? Yaani ukisema ground sahi inakuambia nini, especially kuhusu 27 na wale options wamejitokeza?
Pale chini ya ground ama venye ninasema, tulikuwa tunataka kiongozi ambaye ana understand Northeastern ni Kenya.
Northeastern.
Yaani mwenye anajua Samburu ni Turkana ni
Samburu ni Kenya. Turkana ni Kenya.
Hapa Makueni ni Kenya.
Ni Kenya.
Na huyo rais kwa miaka 20 yenye sisi tumekuwa tukijua na tukiona, mwenye ametembea Waluya wakilia, anajua kilio jao juu amewafeel. Ni daktari. Anaitwa daktari.
Murang'a.
Na tumempea jina nyingine kule Kitengela.
Siku hizi mnamuita aje?
Dr. William Samoei Putin.
Putin.
Xi Jinping wa China, Ruto. Unaona? Yaani mtu ambaye ana feel, bro, ukiua economy ya tourism cost, umeharibu future na maisha ya watoto wa Mombasa.
Kabisa.
Tusidanganyane.
Hiyo ni ukweli.
Wanafikiria labda mambo na boat, umewanyang'anya boat, umeleta Naivasha kwa shamba yako.
Alafu unataka ati tukae chini ati tuseme, "Oh, Uhuru alikuwa bwana, wacha ujinga bwana."
Unaonaje kuhusu hiyo SGR mpya? Hiyo yenye
SGR mpya inaenda kusaidia. I think imefika mahali Kenya in East Africa ni nchi ambayo kidogo iko na watu wenye wako smart, wako sharp in terms of business. Tunatamani wakina Ndongo ama Maina wapeleke mzigo zao Kongo, wapeleke biashara Uganda
Ama Wafula.
ama Wafula ama huyu anaitwa nani huyu Warrior Abdi.
Abdi.
Una understand?
Kwanza Abdi ni hatari.
Hao wamekuja. Abdi wamekuja. Una understand? Tunataka Abdi ama Wahindi. Wahindi pia ni tribe yetu.
Patel.
Una understand? Patel, yeah.
Niliona wazee waliongezewa.
Wapeleke mzigo Uganda iingie Congo.
Yeah.
Unaelewa vizuri bro? Na sisi bro, unajua mimi nimekaa miaka ngapi bila kwenda nyumbani? Ni karibu.
3.
Ukienda hapa country bus unaambiwa kwenda Western Fair ni 4,000. Kwenda tu. Hujaweka shopping.
Hujarudi.
Hujaweka shopping.
Hujaweka hata mzigo.
Wachana hata kurudi. Kurudi unaweza ambia mama hebu uza kuku na kondoo huko urudi Nairobi. Ni ngiri ngapi?
3.
Hiyo SGR ikifika Kisumu bro, mimi nitakuwa naenda kila mwezi nyumbani. Ina maana bibi nitamweka nyumba na hata nina uwezo wa kutafuta bibi ya pili anilete.
Nyumbani. Ya pili.
Aniangalie huku.
Wewe kwanza tukiongea maneno ya bibi, rais alisema vijana wanaogopa kuoa.
Utaoa aje wakati serikali ya huyu Uhuru Kenyatta mbolea ni 7,000? Bibi atakula nini? Wakati wa Uhuru ukisikia wakiaki kwenye mtandao utasikia ati ilikuwa sijui ati free maternity. Ati inaitwa je ya mama kuzaa?
Linda mama ilikuwa hiyo, ilikuwa.
Linda mama. Una understand? Wewe utasalisha bure na huna nguvu ya kukula upeane mimba. Una discuss kuzaa, lakini chakula unajua sisi Waluhya kama utakula ugali ukule na manaku na saka upate nguvu ya kutafuta ama ya kutingisha kitanda. Sasa utaambiaje Mluhya? Sasa hivi angalia utazaa aje?
Au, bila nguvu huwezi tingisha. Huwezi anza pahali.
Alafu wanakuja kutuambia ati si wakati wa Uhuru kulikuwa na free maternity. Utazaa na huna nguvu ya kupeana mimba. Wakati wa Uhuru ndo single mom wamekuwa wengi. Juu wanaume wanapotelea msituni.
Wanaume wanapotelea kazi.
Yes, wanaume wanapotelea msituni.
Lakini hebu sasa nikuulize, ya? Uko na SHA kwanza?
SHA niko nayo.
Na unaona umeweza kuitumia?
Mimi nina hata last week nimeenda kidogo kwenda kuangalia mambo yangu. Nilikuwa kidogo naoma.
Pole pole pole.
Nikaenda pale Kitengela kuna hospitali iko pale kwenda ku check up kidogo. Tena treatment ikakuwa vizuri. Unaenda unapeana ID, unafinya kidole ni CNN.
Kidole. Yeah.
Daktari anasema sura ni CNN.
CNN.
Una understand? Nikaenda huko ambia daktari, akaambia mimi sitaki mambo ya kuambiwa. Daktari nataka nikonfirmiwe niko na shida gani.
Dani.
Akanituma lab. Nikaenda nikapimwa, nikaambiwa hii ni matatizo kidogo tu, nikaandikiwa dawa, nikatibiwa, nikaenda.
Ukaenda.
Sasa hii niko salama rafiki yangu.
Na wali nini? SHA ililipa kila kitu.
SHA ililipa.
Unalipanga premium za how much?
Mimi niko kwa kampuni, nafanya kazi na kampuni.
Okay.
Huwa wana deduct huko mbele, wananilipia.
Deduction yako ni ngapi hivi kama unaweza tuambia?
Kuna okay, mimi ni driver na kuanga naendesha gari ya shule. Na kwenye gari ya shule wao wananikata kwenye nini yangu walikuwa nakata 500.
Wow. So ni very affordable, eh?
You understand? Exactly. Na tena hii SHA huwezi ukaambia ati NHIF ilikuwa na watu karibu ilikuwa 16 million ama ilikuwa 6 million. Sasa hii tunaelekea karibu 30.
9. Ilikuwa 9 maximum.
Ilikuwa around 9 million. Sasa hii tuko 30 million.
Hapo. 30,
Tunaelekea 35. Kwani watu watajisajili walipe pale na wakati NHIF nilikuwa nayo ndugu yangu, hata hii kifua kikuu inaitwa JTP.
Ulikuwa na NHIF?
Ulikuwa ulipi utibiwi?
TB. Pole pole jo.
Ulikuwa ukienda pale unaambia ai ah. Mwambie wewe tafuta pesa uone daktari. Lakini SHA daktari unafanya kazi nzuri.
Kabisa.
Niko kwa hii show kuhamasisha vijana Kenya mzima. Mimi si ati niko hapa kwa ajili ya ukabila. Sijasikia kijana ya Murang'a analia anasema Ruto ameharibu kahawa. Sijasikia.
Hakuna.
Sijasikia kijana kutoka kule Nyeri anasema sisi maziwa imeharibiwa soko. Sijasikia. Tuko nao daily. Ni hawa vijana wa single mom hapa town kidogo kidogo wako na upumbavu na ujinga wa kusema one time.
Wewe wacha.
Ah, ni ukweli bro. Ni vijana wa hapa hapa tu wanasema ati one time. Vijana kule Murang'a. Si statement iliandikwa pale kwa hizo by elections zenye zimekuwa pale Embu.
Ni by the way, hebu by elections watu walikuwa wamekuja na kabla zifanyike.
Yes.
Pe.
Nasema oh, huku ni sijui ni Sikiza Crown, sijui ni chama ya masikio na huyu speaker mwenye sauti yake ni kama hizi radio za Nakiva za 1963.
Yes.
Anaitwa nani huyo speaker huyu wazimu huyu?
Oh, wewe wacha matusi, wacha matusi, wacha, hapana.
Muturi. Ah, ni sawa. Ah, ametuzi rais. Sawa, sawa.
Wacha matusi.
Alikuwa analeta hizo feelings.
Ushawahi ona Ruto akaenda kampeni huko?
Hapana kwenda.
Alikuwa ni Mr. Fire.
Ni fire, fireman, fireman.
Wa Mudende, wa Mudende.
Ndenda kuigwa atĩrĩ.
Wa Mudende. Wa Mudende akawapeleka nyumba
Mtaa wote.
MP na MCA. Alafu unakuja kutuambia ati sisi ati Wakikuyu wako two term.
Hebu nikuulize. Sawa. Embu imeonyesha clearly Mount Kenya indicator.
Indicator ya
Kuna Mount Kenya, kuna very good region yenye iko two term.
Yes. Yes.
Tupeleke pale Western. Western ni kizungumkuti kidogo kwa sababu tulikuwa na MCA za by election Kabuchai, Chwele, na tukapata UDA walibeba
UDA walibeba karibu mbili.
karibu mbili,
TCP kabeba huko kwa huyu kijana anaitwa nani huyu former senator wa Kakamega.
Kwa Malala, alafu independent.
Wa Malala huko chini.
Kulikuwa na independent pale Bungoma.
Independent pale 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 Bungoma, Kabuchai.
Sasa wewe unaona kama Ford Kenya ni chama yenye imekita, imejishikilia ama ni chama imepitwa na wakati ama?
My opinion kwa chama ya Ford Kenya.
Yes.
Kama ni vizuri. Yaani kama ni vizuri. Rafiki yangu, huwezi ukatafuta uongozi wa nchi na chama ya kijiji. Inatoka kwetu ya kijiji.
Chama ya kijiji.
Una understand?
Unajua Andrew Okonji anakuambia hapo sasa, my brother.
Mimi nakwambia ukweli. Hauwezi ukatafuta urais na chama ya kijiji.
Hauwezi tafuta na chama.
Natoa salute hata kofia ikwe mheshimiwa wa DVD.
Ma DVD.
Mheshimiwa wa DVD.
Kwa nini?
Huyo ndo kiongozi ambayo tunamuona Western anatumia akili.
Anatumia mongo.
Wakati Ruto ametofautiana na Jubilee na Uhuru Kenyatta, alitengeneza UDA na akatafuta marafiki.
Aha. Na akatafuta marafiki.
Wakamba wakaingia ndani, Wakikuyu ndani, Coast ndani, akapata uongo.
Uongozi.
So sisi ndo tupate uongozi na 2020, 2032, unajua 2027 wachana nayo, hiyo ishapita.
Yeye imeenda.
Hiyo ticket tuliuza za Singapore sisi tushamali.
Mshanunua ndege.
Hiyo tushamaliza.
Ndege inaenda tu return, inaenda ikirudi.
Hiyo tulimaliza. Wewe kama hauna ticket, wewe nione wewe kuja pale bunge uulize CNN.
Tutam.
Nikusaidia, unaweza wekwa kama mzigo ufike. 2032.
Andrew Okonji anasema ukweli. Edwin Oduk number 4 anasema two term.
Mwambie Andrew tuko imara.
Kwa hivyo wewe shares ya Singapore umenunua?
Nishamaliza. Unajua sisi, unaona kwa stage kuna makanga na wale vijana wa kukonga konga gari, mwambie ni Singapore, Singapore. Sisi tushamaliza kwenye bunge la wananchi.
Singapore, Singapore. Mmemaliza hiyo. Labda nikuulize, kwenye bunge la wananchi ukisikiza watu wa one term, ni nini hiyo labda unaweza sema wanasaidia, wanaleta ama hakuna?
Yaani one time nimewasikiza, tunabadilishananga mawazo nao.
Mnabadilishana na wao hapo live.
Tuko nao live na tunawapea platform pia wanaongea.
Live hapo. Wanasema nini hao?
Unajua one time ni watu ambao kidogo walichanganyikiwa.
Shida yao ni gani?
Lakini venye tunaendelea kuelimisha wengi wana change. Tumebatiza wengi na tumebadilisha wengi. Pale Kitengela wao unajua kwenye haya maandamano yenye imepita Gen Z ilikuwa ni place ambayo kidogo
Wewe hebu kwanza tuambie hiyo period, hiyo time.
kuna organization NGO zilikuwa zinakuja pale zinaita vijana, wanaambia nataka muanzie hapa, mkohoe hivi na hivi na hivi, wananunua kama ni mzinga, nakwambia za ground.
Niambie ground, ukweli.
Una understand? Wakati vijana 200 ama 20 wana create hiyo commotion, unakuta wale wenye wako idle wana join. Una understand?
Nakuwa kitu kubwa.
Politics bro, like Kitenge ama hii town ya Nairobi, around 30% wanajihusisha na siasa.
Siasa.
So utakuta 70% wanafuata hawa 30. So government isipo invest ama isipoweka kwa hawa 30, kukuwe na wale wenye wanaweza wa challenge. Kwenye platform sisi tuko na certificate ya bunge.
Ya bunge.
Si tunajificha.
Hapana.
Tunakupea platform kama hii.
Mazungumzo waziwazi.
Yeye mazungumzo wazi wazi. Na tuambiane ukwe
Hey. Maukweli. Mandela Sirkala anasema politics is about perception, impact and visibility. Two term.
siku zote bro.
Impact, perception na visibility.
Exactly.
Na kama uko na swali unataka CNN ajibu hapa, unaweza tuwekea hapo tu kwa chat box, tutauliza hapa live. CNN, nataka tuangalie sasa regions kidogo. Hapa Nairobi, Jalasa amesema anaenda senator. Sifuna hatujui mambo yake vizuri. Pale Sax pia anakimbizwa kama baiskeli ya kuibiwa. Wewe unaona siasa ya jiji imekaaje?
Nairobi mtu mwenye amejichanganya. Yaani mwenye amejichanganya na mimi kwenye interview zangu mingi nimeendaenda kwa media kidogo tumepika na nimewaambia huyu ni player, coach mwenye ako nyuma yake ni mtu mwenye amefail taifa. Uhuru Ni kochi ya nani? Ya Sifuna.
Ya nani? Ya Sifuna. Wewe unasema waziwazi ni Uhuru.
Uhuru ni Uhuru wasiwasi ni kochi ya Sifuna, alikuwa amefinance huyu senator, huyu gavana watu wa Trans Nzoia.
Wanatembea.
Natembeya. Tukaambia Natembeya unaweza kuwa mzuri, lakini kama uko kwa viatu ya Uhuru Kenyatta, mtu ambaye amekuwa amepeana, unajua Pan Paper ilipeana Rai na 200 million.
Pan Paper.
Kampuni ya Pan Paper pale Webuye Town ya Uhuru Kenyatta alipeana 200 million.
Hiyo ni serikali ya nani?
Na hiyo kampuni imeajiri watu 30.
Na hebu niulize, hii Pan Paper iko na assets kama mashamba na nini?
Bro, wachana Webuye Town nzima, hiyo town ya Webuye ni Pan Paper.
Ni Pan Paper.
Una understand? Hata hiyo ungeambia Waluya basi sasa serikali imeshindwa na inauza hii kampuni kama scrap.
Kama scrap metal.
Chukueni shamba yenu hata mfuke kuku. Tungekuwa mbele. Tungekuwa mbele.
Ni ya mbele.
Lakini wamechukua wamepea huyu Rai.
Ni Rai.
Huyu mtu mwenye aliambiwa mambo mangapi?
Waskari. Mambo ni rais alikuja akasema mambo ni tatu.
Mambo ni tatu. Huyo Rai anatumika kama puppet ama bendera kwa property ya huyu kijana. Huyu Uhuru.
Uhuru.
Una understand?
Yes.
Alikuwa amechukua hiyo Mumias, amepea ndugu yake ako pale Uganda.
Naitwa.
Kakira anaitwa Sarai. Wakati Mumias ilikuwa under KCB Bank, ndugu yake ako Uganda na hiyo Rai ako na 40%, 60% Kenyatta family.
Oh, Rai pia wako na wengine Uganda.
So sisi hatuwezi tukakubali mtu ambaye amekandamiza baba zetu, wazee wetu. Siku zote tukiclaim haki yetu wanasema hawa ni watchman. Unaona vile tunatusiwanga? Ati Waluya ni watchman.
Ati Waluya ni watchman.
Wajaluo ati ni watu wa kung'oa reli.
Ati ni wa reli.
Na tumesomeshwa na chang'aa.
Ay, ay, ay.
Ile shamba miwa yenye tumekata, miwa yetu yenye tumekata ili tusaidie, unakata miwa kampuni na kudai. Alafu saa hii ati Sifuna anakuja na huyu Natembeya ati one term.
Na hii maneno ya tawe wewe unaonaje?
Tawe iliisha. Natembeya amekuwa kwenye media fulani ya alikuwa akaomba msamaha. Akasema mimi na Wamunyoro.
Haiwezekani.
Akasema sasa hata afadhali mimi. Kwa hivyo Natembeya, tunasema ni kijana amejifikiria, na anarudi.
Na unaona? Amejifikiria. Ni kukosoana.
Ni kukosoana. Democracy iko, tunaweza tofautiana. Lakini Sifuna.
Sifuna, mwambie ile kamera yako, muongeleshe.
Sifuna. Unaona Sifuna?
Mwana wefe.
Omalwa kijana alituambia tawe.
Tawe.
Una understand? Wakati wa Moi. Akashikana na mzee Kibaki.
Yes.
Tukatafuta Huyo Kibaki tulimweka kura, si ati tulienda on loan, tulimpikia kura.
Uongozi.
Huyo Kibaki akaangusha Mumias, Pan Paper, Nzoia, Nyanza region, kampuni zikawekwa chini. Alafu huyu Uhuru mwenye ameridhi hiyo kiti ya huyo Kibaki, the same same ameshindwa kutusaidia. Alafu unakuja kutuambia ati mimi ndo Sifuna.
Ebu
Kwani wewe akili yako iko sawa?
Sifuna,
Sisi tunaambia Sifuna, ulikuwa kijana mzuri.
Ulikuwa umeanza vizuri.
Ulikuwa umeanza vizuri. Hata ungekuja ukimbizane na huyu anaitwa nani gavana wa Nairobi huyu?
Zack Sachs.
Sakaja. Ungekuja ukimbizane na Sakaja juu mimi wanasemanga babu, mimi naonanga babu watu wanasupport babu ni watu hawana akili.
Kwa nini?
Babu akiletwa mara ya kwanza na watoto wa university. Tamu ya kwanza akisema tialala TB na kumobilize vijana mandamano.
Ria.
Ria. Hiyo sio leadership. Bro, hiyo sio. Uwezi ukachukua Babu Owino ukaweka kwa ratili moja na Oscar Sudi mwenye mnasemanga class 3. Hawezi. Babu damu yake ya pili.
Oscar ni mkarabati pale Kapseret, Kapseret wanamkubali.
Huyo ni engineer. Na Oscar Sudi ndugu yangu, kama unaweza mtumia hiyo video, nataka nimsalimie kwa mkono.
Ndio ile pale muongeleshe pale tuone na kuongea.
Oh, Sudi rafiki yangu, nataka nikusalimie kwa mkono. Unafanya mambo pale Eldoret ambayo wale MP wenye wanajiita wenye wako na degree. Kijana Babu hapa Embakasi, wao wanajua returning officer aliuawa.
Lakini hiyo si jukumu ya MP.
No, no, no. It's fine. Pale mwenye alivaa kutangaza MP hapa aliuawa. Kwanza alipatikana ametupa Kajiado kule huko chini.
Lakini kusema ukweli.
Na huyo sasa tuseme tunatumia sasa tutumie akili ndogo tu ya intelligent ya kusema tunafanya uchunguzi. Huyu mwenye alipika DJ live. Tukiona live risasi.
Hiyo ni kweli.
Huyo ndo tunaweza mweka kuwa sasa the first suspect aenda jela. Lakini anakuja anatuambia ati anataka ukavana. Ukavana na kiti yako MP au kupata nguvu na au kupata mileage ya kushinda.
Unajua, kuna watu hii demokrasia inakuanga funny. Inasemanga wengi wape.
Yes.
Unaona?
Yes.
Wengi wape. Wewe ukiona zile crowds zenye Babu ana move, Sifuna ana move, wewe unafikiria ni nini watu wanatafuta?
Bro, Ground ya Babu, hauwezi ukaita wamama na wananchi unapeana basari ya 2K ati unaweka kwa uwanja pale. Okay, Kenya hii hatuna wabunge wengine.
Lakini kuna
Sawa, tutumie, wacha nikupe mfano. Kuna kijana huyu wazimu wetu wa Mumias East.
Mbona unaita watu mawazimu?
Ah, ni wetu.
Wacha!
Mimi huyo ni ndugu yangu.
Wacha. Nani?
Huyu Mumias East anaitwa Peter nani?
Salasya.
Salasya. Napenda huyo kijana.
Salasya re.
Salasya ukifuatilia.
Atarudi.
Bwana Salasya ndo tunataka akuwa hata governor.
Salasya governor.
No.
Governor wapi?
Tusikiza bro. Tutoe siasa, tuangalie fact na tuangalie leadership. Of course Salasya anaweza kuwa na bangi zake za kuchallenge government whatever, kusaidia watu wake. Lakini kijana kasi ambaye anaifanya.
Anaichapa.
Kasi yenye Salasya anaifanya pale Mumias East, huwezi ukakombea na huyu Babu.
Lakini unajua Babu amepewa award juzi eti ndo.
Bwana, award ni za kulipwa.
Ni za kulipwa?
Hii ni Nairobi, ni za kulipwa.
Ah, si za ukweli.
Ai, ati Babu anapewa award kwa kufanya nini? Huyu Babu unaweza mkombea na Didmus Barasa? Mwenye anajenga, hey!
Didmus pia anafanya. Unajua mimi naweza taka kupiga tu wa Western nione.
Huyu Salasya, huyu Babu unaweza mkombea na huyu jamaa Westland team.
Tim Wanyonyi pia hebu nikuulize, mbona Tim hajaipata hiyo kiti ya governor?
Unaweza mkombea. Kiti ya gavana, mtu mwenye alitukosea kidogo ilikuwa ni Uhuru alidemand. Baba ukisimama urais unaniachia nini? Gavana Nairobi. Venye tunazungumza hivi, gavana Nairobi anafaa kuwa nani? Tim.
Tim Wanyonyi.
Tim alikuwa na kila kitu ya kuwa gavana. Lakini Uhuru alisukuma mzee, mzee akaambia Tim wachana nayo. Tuwajie. Ule kijana mwenye alikuwa anapepea Sonko koti anaitwa nani?
Igathe.
Igathe. Igathe hata kabla kura ifike saa 6 alikuwa anakunywa chai amebeba miko.
Ameinua mikono.
Lakini Tim ni kiongozi ambaye hapa Westland amefanya kazi.
Na ni kiongozi anayeonyesha.
Yaani ni kiongozi ambaye hana mbwembwe, hana TikToker, ni mtu ukifuatilia unaona anasaidia watu.
Alafu mi kitu tu ni inspire na Tim ni anafanya hizo vitu zote from a wheelchair.
Exactly.
Yaani kuna vitu mingi unaweza do na miguu yako. Like una feel inspired, si uongo.
Bwana, hebu nikupe mfano mmoja ambayo mimi ni mtu ya bunge la wananchi. Hapa Jacaranda wakina Omoshi wanao. I know unafuatilianga. Kuna kijana anaitwa Ken Songa Songa.
Ken Songa Songa.
Unamjua? Ni supporter mkubwa wa Babu, which is Songa Songa na muunga mkono, ni kijana anafanya kazi nzuri.
Babu.
Lakini huyo Songa Songa tumemchangia kufungua ka biashara ka cereal ka 50K. Tumemchangia.
Kwa hivyo bunge la wananchi mnasaidiana ndani kwa ndani.
Mbona Babu asione huyu kijana ananisupport? Hata amwambie sasa Songa Songa, chukua kaka pikipiki, tafutia familia.
Ukweli.
Tumemsaidia kujanga.
So kuna time Sudi alikuwa anataka kupea Omosh wanao nyumba ama kitu gani?
Alimsaidia, alipea wajana, alipea huyu mandevu wetu wazimu huyu wa Kakamega.
Alimpea? Wewe na hii jina wazimu wewe.
Ah, huyu ni wazimu. Nuru Okanga ni wazimu.
Acha kumuita wazimu.
Amepewa paka tinga.
Tinga ya kufanya kweli.
Kishaki, akaambia wewe afanya kweli, akapewa pikipiki.
Kwa hivyo economic empowerment ndio the real empowerment.
Exactly. Tunataka kiongozi mwenye anakuja kwa vijana anakaa nao anasema wewe CNN. Hii bangi yenye unafuta wachana nayo.
Wachana nayo. Fanya hivi.
Chukua hii pikipiki tafutia bibi. Una understand?
Watu hata wataoa.
Huwezi ukaambia wananchi ati mimi nimepeana basari, kwani Lamu hawapeani basari? Basari hizo ziko.
Na basari, unaona kama by the way kuna hii mswada iko bunge inasema CDF, kwa sababu hapo ndo basari mingi hutoka.
Inatoka, yes.
CDF iekwe kwa katiba na Senate wapewe oversight fund na affirmative action fund ipewe wamama. Unasemaje kuhusu hiyo?
Hiyo mimi nafikiria ni ukweli rafiki yangu. CDF ikitengenezwa vizuri, imanejiwe vizuri, juu utakuja constituency kama yenye mimi natoka Kitengela, ni watoto kama 600 ama 700 wanapewa hiyo. Lakini kuna watoto wa maskini karibu 3,000.
3,000.
Una understand? Na hiyo wale 600 ni kwa kujuana.
Kwa kujuana.
Una understand? Lakini kama itakuwa ni sheria vizuri, waseme hii CDF imanejiwe na national government, ikuwe under ministry ya education. Una understand? Mtoto akiingia like tuseme junior secondary, serikali iseme inamwekea pesa fulani, inamsaidia kila mtoto.
Namwekea pesa capitation fulani.
Itakuwa ni vizuri kusaidia mtu wa chini na kusaidia mtoto wa Kenya kwa ajili ya kusoma.
Na sasa hebu nikuulize, ukiwa sauti ya serikali, ukiwa macho ya serikali, wewe unaona kama taifa limeanza kuwiana? Unajua kuna ile wakati watu walikuwa wanaongea, kuna watu wa one term, kuna watu wa two term, kuna watu wajielewi, na kila mtu nikaa tunarushiana maneno. Hakuna ile tolerance. Unaona kama sasa nchi imeanza kukomaa kidogo na tumeanza kukubaliana?
Bro, inji imechukua hatua.
Nchi imechukua hatua.
Umesikia jana pale Ol Kalou anaitwa Riggy G. Riggy G amesemaje?
Alisema watu wasiheckle rais.
Amesema rais, wewe ni rais wa nchi.
We ni rais wa nchi.
Ina maana
Aliinua mikono. Alitii.
Alitii akasema rais.
Alisalimu amri.
Akasema rais, huyu ni rais wetu wa nchi. Kuna watu walisema kutakuwa na some issues hapa, lakini sasa sisi, na akatupa okay, kisiasa alicheza vizuri.
Alicheza sake, alicheza.
Akarushia Kimani Ichung'wah akasema hawa watoto.
Mimi hata nilikuwa nafikiri hii mkutano ni ya kutusi. Yaani kila wakati Ichung'wah, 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 Ichung'wah.
Exactly. You understand? Akarushia wakina Ichung'wah na mimi naona Riggy G ameanza sasa zile sense zake zimeanza kurudi.
Unaona kama anatayarisha handshake?
No, ameanza kujifikiria kwa sababu ameambiwa uliua watoto wangapi? Wa mimba. Aliambiwa.
Ilisemekana.
Akaambiwa mtoto ya ndugu yako ako Manyani prison. Anaozea huko wakati aliclaim mali ya baba yake Nderitu.
Lakini hiyo maneno
Rais, unajua rais hawezi amka tu akaropoka. Una understand? Rais hawezi akaamka tu akaropoka.
Alisema mtoto mmoja
Waliambiwa mtoto ya marehemu gavana ako pale anaozea pa. Na sisi wa Kenya tunataka majibu. Bro, uwezi ukawa unafanya bidii hivi unatafutia familia yako. Alafu bahati mbaya Mungu amekuita. Watoto wako na mke wako na ndugu yako mwenye anavutanga bangi anakaa pale, anakuja sasa anaanza kuwatishia na anawanyang'anya kile umewatafutia. Sisi kama jamii ya Waluhya, nikupe mfano.
Lakini baba, hiyo kwa hiyo nini, kwa hiyo story ya nini, tugusie tu kidogo tu. Nilikuwa naambiwa na wakili fulani ati hiyo will ya Gachagua, ya huo Gachagua senior, sio vile watu wanaifikiria. Apparently ni kitu complex hadi wanaisoma huko. Ni ukweli? Wanaisoma?
Unajua hiyo will inafaa ikisomwa familia iko pale. Bibi, watoto, jamii iko pa. Una understand?
Iko pale,
Na will bro inaweza badilishwa. Huyo jamaa alifichwa huko majuu, alikufia wapi?
Alikufia majuu.
Majuu. Na akakaa karibu wiki mbili. Kwa hivyo mambo ilikuwa inabadilika.
Lakini jana sasa wamepatana na
Sasa wamepatana, rais akatoa hii Gachagua pia mimi naweza kutolea kofia. Umeanza kukomaa.
Kwa leo tu.
Umeanza kukomaa.
Mi naona ameanza kuangalia hivi akaona handshake hapa ndio inaweza saidia.
Ameanza kupimia 18, ameona hii. Na Gachagua anajua kabisa 2027 wakati tunakula kiapo pale Talanta Stadium, daktari anarudi kwa ofisi, faili inafunguliwa. Una understand? Anajua.
Anajua hiyo.
Rais usimbebe sana, ni mzee kidogo, unajua ukifutwa kazi pia unakuanga na pressure. Anaweza kuwa kidogo pressure ya kufutwa kazi, lakini usimbebe sana.
Paul Marx anasema, Paul Marx anasema in Kenya no one is above the law.
Kama anajirudi iko sawa. Exactly.
So mi nikuulize, ungekuwa rais, unaweza fanya handshake na Gachagua?
Gachagua, naweza sema hivi. Na nataka at least watu wa Gachagua wajue. Bro, kufutwa kazi ama kutimuliwa kwa kiti ya vice president ama deputy ni ofisi kubwa. Alichanganyikiwa.
Ni mambo kubwa hiyo ilifanyika hiyo, ni mambo kubwa.
Ni kubwa. Ilifanyika na hakuamini. Na makosa makubwa alikubali mpaka wakafika kotini kwa process ya impeachment. Unajua kwa miaka 10 huyo jamaa kisiasa hayuko mahali. So ako na hii hasira. Na hii hasira kama hana advisor wazuri, anaweza fika mahali akaweka jamii kwa shida.
Kwa shida.
Unajua sisi tulikuwa tunakaa
Lakini mtu mmoja mimi lakini hata mimi nikosoe. Mtu mmoja hawezi weka jamii kwa shida. Unajua kwa nini? Hakuna pali hii jamii yote ilikaa chini. Unaona wakati Uhuru alichaguliwa akakuwa rais. Hao watu kila mtu aliingia hapo, si ndio? Unajua huyu ndo kiongozi wetu. Lakini hakuna pali kila mtu alikaa chini akasema Gachagua ndo. Na ndio maana Embu wanapewa by election, wanatoa statement yao.
walitoa statement. Walitoa statement yao. Na tunaenda Ol Kalou.
Na tunaenda Ol Kalou sasa. Kwanza sasa nikwambie kitu kingine, mimi ni wa Central. Ol Kalou ni ya Methu. Methu ndo senator huko Ol Kalou.
Wa huko.
Sasa pale kaki UDA kibeba wameshinda, huwa hata Methu huwa anafaa kwanza kupanga panga virago ya 27.
Kwa Methu, Senator Methu, labda hauna advisor wa kukuadvise. Wewe ni kiongozi kijana ambaye tunatarajia Kenya unaweza kuwa msaada wa taifa. Lakini enda kaa kwa nyumba peke yako tu, kama unakunywanga usikunywe, ujifikirie vizuri.
Ana.
Yale matamshi ambayo ulikuwa unasema jana, Senator, nafikiria umechanganyikiwa.
Wameanguka kidogo.
Yaani hapo umefail.
Wamefail.
Unaona rais, mimi rafiki yangu na watu wengi, hata Nyanza penye unajua wako na opposition kali kwenye government ya Uhuru Kenyatta, hawakuwahi behave venye Methu amebehave. Yaani Methu, unaona kukunyima rais heshima, Na uendelee na hiyo system ambayo unaendelea nayo hiyo. Of course labda uko kwa government inaweza kuwa tuseme ni democracy. Lakini kuna supporter wa Ruto pale Rift Valley wanakuangalia hivi.
Wanakuchekicheki.
Wanakucheki hivi.
Kwanza mimi nataka kuona kama Riggy G atafanya hiyo tour of the Rift Valley.
Una understand?
Yeah.
Wakati wanakucheki hapa Nakuru, si Nakuru si Central, ni Rift Valley.
Si Central. Ni cosmopolitan vizuri.
Hapo Molo Nakuru ni Kikuyu wako. Unahatarisha maisha ya watu wako kwa statement za upuzi. Kama upendi Ruto au mheshimu, si wewe mobilize watu wako wachukue kadi, wamtoe.
Kuna mtu hapa anakuuliza, anaitwa Shavan Pinya.
Uliza Shavan.
Anasema kama hajafail, kwani unataka asifiwe daily?
Nani huyu?
Prezo.
Amefeli wapi?
Juu yeye anasema, kile anasema ni ati Methu aliambia rais ukweli. Lakini pia mimi naona alienda extreme.
Bro, hata kama mtachocha mpake Methu ati sijui mpambe, Methu haujui. Methu haujui. Ruto hajaanza siasa leo.
Hajaanza leo.
Hajaamuka tu leo atakakuwa rais. Yaani nataka ujue tu na tafuta vitabu za kumbukumbu ujue Ruto ni nani. Huyu ni Chief Hustler mwenye tunamtambua.
Okay.
Kuna wakati Uhuru, wakati Maraga alisema alinullify hiyo kesi. Ruto alisema aje? Ati Uhuru alikuwa anataka kuacha hiyo kesi.
Tunarudi kwa ajili ya hiyo kitu.
Nilitaka kumuwai makofi. Sasa alisema hivyo.
Na akasema a slap from a friend is better than a kiss from an enemy.
Yes. Uhuru alikubali akasema mimi nilikuwa nataka nichape tu. So Ruto ni rais wa taifa. Kama hauagree na yeye, muoppose kwa njia ya siasa. Lakini unaona hiyo madharau yenye unaleta.
Ya siasa.
Methu, hiyo madharau 2027 bro, tuliona Kenya venye ilikuwa. Na hatutaki tuanze kudiscuss vitu kama hizo.
2022. Hapana.
Tunataka 2027, 2022, 2027.
2027.
Wakati wa Kibaki, wakati mmesema kura ya Tharaka Nithi.
Ya Tharaka Nithi imezidi.
Mnajua venye kilifanyika. Na hatutaki kama vijana hadi tuanze kupikia ama tushapikie pale. Of course, kuna watu wa one time wanafikiria sijui two time wanaogopa, wanasema oh labda kikiumana.
Hebu nikuulize by the way, do you we kama wa two term una feel woga? Juu jana nimesikia rais akisema ako na vijana wengi sana wenye wako chini yake, lakini wasitishwe. Watu watokee, watu wasitishwe. Yaani we mwenye anajua hatima yako ni Mungu. We fanya kenye unafanya, kawe ni two term, we ni two term, lakini usitishwe.
Mimi kwanza naambia rais, wachana wewe, wachana sisi kutishwa. Unaona hata hii nchi ikichomeka tutajenga. Kwani kuna mtu amekuja kutujengea Kenya? Kuna mtu ametoka hapa kutujengea Kenya.
Hapana, hatujua tuchomi Kenya.
Tunaambia no, unajua kuna watu opposition wanafikiria wakisema kitaumana ati sasa sijui sisi wanatuuzia uoka. Sisi tunataka tuheshimiane. Nikikuona Maina nikuone kama Mkenya. Nikiona Mkisii kando yangu nimuone kama Mke.
Mkenya.
Barabara ikijengwa Nyamira isaidie Mke.
Mkenya.
Ushawahi shikwa ati ushaenda hospitali wakakuuliza wewe ni kabila gani?
Hakuna.
So usikae ati utuuzie uoka useme ati sisi kuna time Gachagua alisema sijui 27 itaumana, watu wakasema sisi tunaweza taka tusalimiane kidogo tuheshimiane. Sasa rais tufike mahali tusalimiane kidogo, hii Kenya tuheshimiane.
Yani. Kwa hiyo story ya kusalimi ikue.
Lakini tunataka respect ikue na democracy ikue.
Na competitive elections ikue.
Ikue.
Ndio hii babu anasema tukutane kwa election ya Ol Kalou jameni.
Yes.
Ndio hiyo did you know anasema hapana, you guys mnapenda kusugarcoat, ukweli isemwe. Hapo hakukuwa na madharau. Kazi ya opposition ni gani? Kama I think anasema ni kuambia rais ukweli.
Medu sasa okay, kuna ukweli na kuna madharau. Okay, Maina ni
Collins Kolo anasema Ruto must be respected guys, he must be respected.
Yes. Collins uko sawa.
Kabisa. Wengine wanasema kuna wale wa one term wame sign register hapo, na pia kuna wale wa two term wame sign register. Hebu ongelea story ya magoons, naona Aluta ameileta hapa story ya magoons. Mbona gava inatumia goons ama kama hawaogopi? Nani anatumia goons kutoka wapi?
Kuns in politics ya Kenya hizo vitu zimekuwa from 1963. Si ati zimeanza saa hii. Una understand?
Yes.
Kuna watu wameinvest kwa politics.
Yes.
Na ukiinvest kwa politics at least unajaribu kumaintain eneo lako.
Eneo lako.
Na kumaintain, unaona mimi nikupe mfano. Sijawahi salimia Ruto mkono. Na naomba Mungu siku moja kama ndoto yangu itatimia nisalimie rais wangu kwa mkono, nitashukuru sana.
Umsalimie mkono. Leonard
Lakini ninampigania kufa na kwenye bunge la mwananchi.
kufa kupona. Lionel Kibathi amekutambua, amesema huo ni chairman ya bunge la Kitengela.
Exactly nani.
Karibu sana. Haya baba, si tunaweza piga siasa siku mzima.
Asante bro.
Masaa ni mingi, masaa ndo chache, kazi ni mingi.
Ndio naona.
Nataka uangalie hii kamera uongeleshe watu wako dakika moja ya mwisho.
Wacha nitoe kofia ndo watambue na waheshimu. Nimenyoa kipara, niko serious, yani safari ya Singapore.
Kabisa. Safari ni ya Singapore.
Kenya mzima kutoka Lamu mpaka Busia kwenda mpaka Wajir. Sisi ni Wakenya.
Kabisa.
Huyu Ruto ana jina kubwa ya baba yake. Ana. Lakini ninapoangalia discipline na judgment yenye anapea inchi, ni rais anayefaa kupewa heshima na tumpee nafasi.
Kabisa.
Nasikia uchungu kama kuna kijana ambaye anapinga Rironi ama mwenye alikuwa anapinga hii Thika Super Highway wakati wa Kibaki.
Yes.
Juu kuna wale watu labda tu hiyo wakati hatukuwa na system ya kuweka hizi information. Mimi sitaki kijana ambaye kesho kutwa tutaulizwa na vizazi vyetu, mlipinga rais akitutengenezea SGR yenye inatusaidia saa hii.
Kabisa.
Mlipinga rais akitujengea nyumba yenye saa hizi tunaishi. Mlipinga rais mwenye alitengeneza economy ya Kenya ikiwemo nyumbani. Mimi natoka Western. Kijana, usikubali kuingia kwenye hiyo trap. Kijana wa Central, kama kweli wewe baba yako mnaamka asubuhi mnaenda kuchuna majani chai, mnachuna kahawa na analipwa na anapata bonus, maziwa analipwa vizuri, usiingie kwa siasa ya ukabila. Yaani usijaribu. Jitambue, tukae chini, tushirikiane ili taifa liende mbele. Na Ruto, mambo ya tutam sisi tulipita pale. Tumempea mtihani kama hii mtaratara anaenda nayo 2027. Si hii katiba inatengenezwa na watu. Hata wakati wa Kibaki tulikuwa wa Uhuru, tulikuwa tumesema BBI. Tuisqueeze kidogo tumuongeze miaka ngapi?
5.
5. Nairobi ikuwe kama Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur.
Una understand? Kama Malaysia Kuala Lumpur.
Lakini term limits to respect. Haya.
Hata tuta respect, lakini akifanya vizuri. Umesikia nikisema Ruto ni Putin ama rais wa China.
We. Clarence Ngolo anasema mimi ni one term lakini huyo mandevu alienda sana, unatangazaje vitu kama hizo mbele ya rais?
Exactly.
Aha, Clarence Ngolo tena anasema Singapore tutafikaje Osotsi akiwa hana meno?
Hiyo sosi hiyo naye ni kesi nyingine.
Profesa Edu anasema mbona unaleta nuru? Si nuru, ni CNN.
Wewe ni CNN.
Sawa sawa. Mi yangu ni kuambia as we wrap up, I feel a little bit shaky na leo imetamba na yeye nimeona. CNN naweza kwambia utakuwa unarudi, tutakuwa tunakuita. We karibu sana kwa show. Watu wamependa hii show, watu wameongea sana.
Nashukuru.
Yangu ni kuambia as always, when you're starting from nothing, remember you have everything to gain. From now till the next episode.